Mungu ni furaha yetu. Hatuwezi kupata furaha popote. Furaha ya ulimwengu inapatikana kwa Yesu Kristo. Karibu na nakusalimu kwa jina la Yesu. GB Samuel anayeongea. Leo nimekuja tujifunze misingi saba ya kanisa au misingi saba ya huduma. Mtu yeyote ambaye ana wito ndani yake au anatamani kumtumikia Mungu, hii ni misingi saba ambayo unapaswa kuijua. Itakusaidia, itasaidia jamii, itasaidia taifa na itasaidia dunia kwa ujumla. Ni misingi saba, misingi saba ya huduma. Msingi wa kwanza, foundation of ministry is calling and character. Msingi wa kwanza wa huduma yoyote ambayo uko chini yake iwe ni wito na tabia au sifa, tabia ya huyo mtumishi ambaye ameitwa na Mungu. Nimesema hivyo kwa sababu hauwezi ukatumika chini ya kanisa lolote au chini ya huduma yoyote kama ndani yako hamna wito. Kumtumikia Mungu lazima uwe na wito, sio swala la professional kwamba mimi nimesomea. Hapana, kazi ya Mungu haihitaji professional. Professional inaongezeka ili kuongeza ubora, kuleta excellence kwenye huduma au kuleta excellence kwenye kanisa. Lakini msingi wa kwanza kabisa ni wito wenyewe, calling. Umeitwa. Wale walioitwa kama wachungaji, kuna wale walioitwa kama mitume, kuna wale walioitwa kama wainjilisti, kuna wengine wameitwa kama walimu. Ndio maana kila kanisa na kila huduma msingi wake wa kwanza ni ule msingi alioitwa, ameitwa kwenye huduma gani. Ndio maana Yesu alipokuja akasema nimeitwa na nimetumwa kutoka juu mbinguni, na hata wanafunzi wake wote akawaita mitume. Maana yake aliwaita akawatuma waende wakamtumikie yeye. Msingi wa pili wa huduma au ni asili ya huduma, the nature of ministry. Nature of ministry, asili yako ya huduma ikoje? Au asili, nature ya huduma yako ikoje? Nature ya huduma iwe ni service, ni kuwahudumia watu, isiwe kutafuta pesa, isiwe kuangalia mafanikio ya wengine wamefanikiwa. Hapana, iwe ni sio kuwa served, kwamba wewe uwe bosi wao wakuhudumie. Hapana. Msingi wa pili ni kutumika. Anasema sikuwaita ninyi hata mtakapomaliza kuifanya kazi hii. Yesu alipowatuma mitume wake akasema nyinyi ni watu, semeni nyinyi ni watumwa tu, hatuna faida yoyote. Kwa nini? Ukishajijengea ndani ya moyo wako na ndani ya akili zako kwamba wewe ni mtumishi, sio boss, itakurahisishia na utafanya kazi bila kutegemea manufaa. Aidha watu wamekulipa, wamekupa sadaka, hawajakupa sadaka, wamekubariki, hawajakubariki, chochote utakachokifanya wewe ni kutumika. Service, nature ya huduma iwe ni service. Msingi wa tatu, motive and purpose of ministry, malengo ya huduma au ya kanisa ikoje? Motive and purpose of ministry iwe ni kumtukuza Mungu na kupenda watu wa Mungu. Iwe ni kumtukuza Mungu na kupenda watu wa Mungu. Kama ukienda kwenye utumishi ukawatumikia watu au ukatamani kusave watu, halafu wale watu hauwapendi, umevunja msingi mmojawapo na itakuletea shida. Hata safari yako ya utumishi haitafika popote. Nature of ministry is to save people, iwe ni kuwahudumia watu, lakini lengo na nia ya ndani ya moyo wako iwe ni kumtukuza Mungu kupitia kile unachokifanya. Sio lazima uwe mhubiri. Hata kama umefungua hospitali ya kwako, iwe ni kumtukuza Mungu. Mafanikio yatakuja tu kwa baadaye, kwa kile chochote ambacho Mungu amekuita ukitumikia.
Kama Mungu amekuita kutumika katika hilo eneo, aidha la kuwa mkuu wa wilaya au la kuwa kiongozi sehemu hiyo ambayo Mungu amekuweka, iwe ni kumtukuza Mungu na kuwapenda watu wa Mungu. Hebu wapende watu wa Mungu nao wahudumia. Usiwafanyie visa visivyo na sababu, usiwafanye watumwa. Wewe ndio mtumishi wao, kwa sababu Mungu amekuweka pale, na kila kazi unayoifanya itakuwa judged, itakuja kupimwa na Mungu na kuona kama kweli ulifaa kutumika kwenye nafasi aliyokupatia. Hakuna kazi yoyote au hakuna mamlaka duniani iliyojiweka yenyewe. Mungu ndiye aliyeachilia hiyo kalama ndani yako, na hiyo mamlaka uliyopewa na Mungu amekuachia yeye mwenyewe kwenye hiyo ofisi kama kiongozi, amekuachilia hiyo neema ya kuwa mahali hapo. Lakini je, ndani yako una motive ipi? Motive, purpose yako ni ipi? Kuwanyanyasa watu, kuwatesa watu, au ni kumtukuza Mungu na kuwapenda watu wa Mungu? Mpende kila mtu, lakini usimwamini kila mtu. Msingi mwingine, tools of ministry, silaha. Silaha, mimi natumia neno silaha, tools au vifaa vya utumishi wako, vya ministry yoyote, vya kanisa, vya huduma, iwe ni prayer and scripture. Huduma yoyote huwa inaongozwa kwa maombi. Kanisa lolote huwa inaongozwa kwa maombi. Kazi unayoifanya, ofisi ulionayo, ndoa ulionayo, silaha ya kuifanya iendelee mbele, isonge mbele, isianguke, mahusiano ulionayo, ili kusudi asifie njiani. Silaha kubwa inahitajika ni maombi na neno la Mungu. Ndio maana nimesema tools of ministry. Ministry yote hapa simaanishi tu swala la kanisa. Naongelea hata ndoa na yenyewe ni ministry mojawapo, ni huduma mojawapo. Kuwa na ndoa na penyewe ni huduma. Je, ndoa yako inaongozwa na maombi? Inabebwa na maombi? Kwa sababu nikisema tools inakuwa ni silaha ya kulinda kama ulinzi. Prayer and scripture na neno la Mungu. Msingi mwingine, role model of ministry. Role model of ministry ni role model wako wa huduma hiyo. Role model wa ndoa yako ni nani? Ni Kristo. Maandiko yanasema, ewe mwanaume mpende mke wako kama Kristo anavyolipenda kanisa. Ewe mwanamke mtii mke wako, mtii mume wako kama Kristo, kama kanisa inavyomtii Kristo. Je, ndoa yako, mahusiano yako, unamtii huyo mtu? Unampenda huyo mtu? Role model wa huduma yoyote duniani, role model wa uongozi, wa viongozi wa serikali, role model yoyote yule lazima awe Kristo mwenyewe, ndio awe kiongozi wako, ndio role model ambaye tunajifunza kwake. Soma neno la Kristo kwa wingi, soma vitabu vya Injili kwa wingi, utamuona role model wako alikuwa anafanya nini. Alikuwa anahudumia watu, alikuwa anahurumia, alikuwa anawatumikia, alikuwa anawaponya, alikuwa anawaombea, alikuwa anawabariki, alikuwa hawafukuzi, alikuwa hawapigi. Ndio role model, alikuwa anahurumia. Ndio role model wa huduma. Huduma ulionayo, ofisi ulionayo, kanisa ulionalo, chochote unachokifanya, role model wako ni nani? Isiishie kuwa role model wako wa kwenye mitandao, au isiishie role model mtu yoyote yule. Hapana, role model wa kwanza ni Kristo mwenyewe. Msingi mwingine, power of ministry, nguvu ya huduma inapatikana wapi? Nguvu ya huduma inapatikana kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kiongozi, ndio msaidizi anayeweza akatusaidia kwenye maisha yetu. Anaweza akatusaidia. Cha kushangaza, Roho Mtakatifu anaweza akusaidia hata namna ya kuamka asubuhi, unataka kuvaa kitu gani? Ukimuuliza nielekeze nivae nini, atakuelezea, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndio msaidizi, ndio partner wa karibu kuliko partner yoyote duniani. Ndio peke yake ndio anayeweza akusaidia, akakuongoza, akakuelekeza, akakufundisha, akakuonya. Tena yeye huyo huyo anaweza akakueleza hata siri Za nini kinafuata baada ya kile ambacho unakifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo nguvu zote uziachilie kwake. Nguvu zako zisiwe nguvu zako peke yako, huwa unategemea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Msingi mwingine, authority of ministry, mamlaka ya huduma. Kabla ya heshima huanza unyenyekevu, na kabla ya anguko huanza kiburi au majivuno. Authority yoyote, mamlaka yoyote, sio rank kwamba unataka uwe na rank, cheo au jina kubwa. Hapana. Submission, unyenyekevu ulionao kwa mume wako, unyenyekevu ulionao kwa kanisa, unyenyekevu ulionao kwenye familia, unyenyekevu ulionao kwenye ofisi yako, mpaka watu wa majirani wao wanashangaa kwamba the more, kwa namna unavyonyenyekea ndivyo Mungu anavyokuinua. Anasema wainua wanyenyekevu na huwapinga wenye kujiinua. Unataka Mungu akuinue, jinyenyekeze. Unataka Mungu akupinge, jiinue. Na msingi, hiyo ndio misingi ambayo nimekuandalia siku ya leo. Hebu itafakari. Kuna sehemu popote pale ambapo umeruka msingi wowote ule, ifuate hiyo misingi. Omba kwa Mungu akusaidie. Kupitia misingi hii utajifunza kitu na utaelewa kitu na utasonga mbele. Na nakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, popote ambapo ulikuwa umekwama, Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Kwa mawasiliano zaidi, fuatilia hapo chini. Usisite kuwaalika majirani au ndugu. Kwa wewe ambaye unatumia simu yako mwenyewe ya kiganjani, naomba nikuombe mpendwa wangu na msikilizaji wangu na mtazamaji, popote pale ambapo unanitazama, hili somo kama limekubariki, hebu naomba ushare. Kwa wewe ambaye unaangalia kupitia YouTube yako, subscribe kwenye channel yangu. Kuna masomo mengi mazuri yatakayokubariki na kukuinua. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Kwa mawasiliano zaidi, chukua namba za simu, nitafute kwenye YouTube, kwenye WhatsApp namba, unitumie message, au chukua hiyo namba, piga na ujitambulishe wewe ni nani, au tuma message. Mungu akubariki sana. Shalom.